Utaona vita iliyoko. Ilibidi sasa Mungu kwanza yale mapigo tisa akaona hapa hawakubali hapa. Akasema sasa Musa liko pigo moja. Yaani lazima wakati mwingine inabidi wakati mwingine nataka niwaambie hivi. Inabidi wakati mwingine tupige, tuue vitu vingine, mapepo yote lazima tuyashughulikie. Yaani inabidi wakati mwingine chochote kinacholeta kikazo mbele yako, iwe kwenye biashara, kwenye, yaani lazima watu wengine wapoteze maisha ikiwezekana. Hata kanisa hili kujengwa hili bila maombi hapa, shule hii na kanisa hili bila maombi, yaani ilibidi wengine wapigwe tu, na watapigwa tu kama wapo. Yaani vitu vingine hata tunapoombea nchi, si tunaiombea nchi, kuna vitu vingine lazima uchukue mzigo. Sasa wajua wapinzani wako wa uchumi wako. Kipengele hiki nimalizie leo. Wajua wapinzani wako katika uchumi wako. Wapinzani wako ni hao. Jambo la kwanza, wako kundi hili la shetani mwenyewe na mapepo yake. Luka 4 mstari wa 5 hadi wa 7. Lazima uwajue maadui wako wa uchumi ni nani. Yuko shetani mwenyewe na mapepo yake. Niwahi kushuhudia hata mara nyingi hapa kuhusu ushuhuda fulani, sitaki kurudia tena. Nilikuwa nahitaji zamani kwa kwenye jengo hili dogo umeme. Sasa nimechangisha kanisa, nimeshindikana. Nikasema Mungu nifanye, niambie ingia kwenye maombi hapo. Nilipoingia kwenye maombi nikasema Mungu, kokote walikokamata pesa hizi, wanayezuia pesa za kuweka umeme hapo, kwa jina la Yesu yoyote asilale usingizi usiku wa leo. Vita. Kumbe kuna watu wamekamata hela. Ilibidi nikoleze. Ninajua, nikasema shetani ninakujua, mapepo ninayajua, mmekamata pesa zipo. Sasa naamuru kokote mtu aliyekamata hizo pesa naachilia moto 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 kokote, asilale usingizi, asilale. Nimefanya hivyo wiki nzima, inafuata ya pili. Nasikia mtu mmoja anakuja, wala sikutegemea. Alafu sasa mjane hana hela, kumbe ameziweka kwenye mtungi. Hukutegemea, alikuwa na hela zake amezitunza tu. Unajua kuna watu wana hela kwenye mitungi. Wewe hujajua tu. Sio watu kimya hivyo na hela. Yule mama akaning'inizwa usiku, hayupo sasa hivi. Ishahamia mbali. Amekwenda akamfuata mchungaji Mbambo akiwa mzee wangu wa kanisa. Akaniambia, sijalala usiku wa leo. Sijalala, sijalala, hela zitanitoa roho. Ndio zikutoe roho, zikutaka kutoa. Jamani, mnanielewa? Hela zitanitoa roho hizi. Peleka kwa mchungaji, peleka mwite mchungaji. Wakati tulikuwa hatuna simu. Peleka kwa mchungaji ndio kuchukua zile pesa, ndio kunielekeza. Huyu mama kumbe alikuwa na hela nyingi namna hii. Sasa kuna maadui, mashetani, mapepo yanayozuia pesa zetu. Bila kupigwa pigo lile la Misri, bila kuhatarisha maisha, yani hawaachii hawa, hawaachii. Lazima uchukue jukumu, sema sasa nimekujua wewe, nimekujua unanitesa miaka yote. Sasa ndio mwisho wewe pepo, wewe pepo la umaskini, nimekujua unazuia baraka zangu, ninashuka. Hata wengine waombaga hata saa moja. Ukiuliza hapo umewahi kuomba hata saa nzima kuombea pesa, hata hamna. Mengine utaombea, lakini nataka nikufundishe leo. Anza leo. Utaona matokeo. Nimalizie hapo kwa maadui, nitaendelea kesho. Waganga na wachawi. Hawa ni maadui wengine. Wanataka watu wakamwabudu shetani. Wamekamata uchumi. Yaani waganga huwa wananuiza na kuapiza na wachawi. Wanaokamata matajiri, hata unapoona wanaenda kwao matajiri na magari yao, wanawakamata kwenye ulimwengu wa roho, wanawanuizia, wanawakamata. Ndio maana unakuta wanakwenda wanaenda kumwaga mamilioni ya shilingi. Lazima tuwashughulikie hao, kuwapiga hao waganga. Yaani kwenye maombi yako anayekamata uchumi wanaita ni kumpiga kweli, pigo moja tu. Sasa hivi hakuna kuachilia hao. Wanatoa kafara. Sasa wakiendaga kule, basi wangekuwa wanafanya tu hivyo, wanachukua ile, lakini wanawaambia toa kafara watoto.
Wako wa shangazi zako, baba yako, hawa ni waganga, hawa ni wa kuwapiga hawa. Wengine nimalizie kwa hapa leo, waabudu shetani wao wamekamata uchumi wa dunia hii, wanatoa kwa masharti. Mfano, ukubali ndoa za jinsia moja, utoaji wa mimba, wanawake kwa wanawake kuoana, na ibada za kishetani ziruhusiwe kwenye eneo hilo au nchi hiyo. Warumi 1:26-27. Nimalizie hapo, kesho nitaendelea ili tujue namna gani tunapambana. Lazima tutoke hapa tulipo. Nisomee Warumi
Warumi 1.
26-27.
Tasoma. Biblia inasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliyaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa. Wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Tangu zamani mambo ya ushoga na usagaji yalikuwepo, na ndio maana ukisoma nyaraka zingine kwa Wakorinto, ukisoma Korinto na ile Wagalatia utaona Paulo anaelezea pale Walawiti na watu wengine wote amewaelezea swala la wanaume kwa wanaume kuoana lilikuwepo, hata kule Korintho lilikuwepo, nilishaeleza jana, kulikuwepo na madaguro, makasino, swala la wanawake kuoana, kutoaji wa mimba. Sasa mfumo wa waabudu shetani ni kutaka kutawala dunia. Kwenye kitabu changu cha Siku za Mwisho nimeelezea mule kwamba ili wao watawale dunia wanakuwa na sera zao. Sera yao ukubali ndoa za jinsia moja ili upate misaada na pesa kwenye nchi yako. Ukubali misaada hiyo, lazima ukubali masharti yao, utoaji wa mimba, wanaume kwa wanaume kuoana, alafu ruhusu mahekalu ya waabudu shetani katika nchi yako, wanakupa misaada. Na usipokubali, kama ni kwenye nchi, wanakufanyia, wanaswahili wanasema mizengwe, wanakuumbia watu wa kuasi. Unaona, wanaasi watu au wanafanya chochote kile kukuua au kufanya chochote, wanakuundia vikundi vya uasi. Ndio hivi vikundi unavyoviona vya kigaidi katika nchi, katika eneo, ni waabudu shetani. Na ndio hawa hawa unaona wametengeneza hata na mavirusi ya korona haya, ni hawa kupunguza dunia. Mnanielewa? Mimi nazungumza vitu vya kiroho hapa. Sasa kuwaweza hawa ni lazima pigo moja tu. Maana uchumi wa dunia unaenda kukamatwa kwa sababu ni maandalizi ya mpinga Kristo. Nimeeleza sana mara nyingi. Mfumo wa dunia sasa hivi unataka kukamatwa na wao, lakini sisi kabla, lazima kanisa liondoke kwanza ndio wao waje tawale. Tusikubali kipindi hiki. Mimi nilienda Johannesburg wakati huo nimekaa kule karibu mwezi mzima. Vitu vya ajabu. Kule kutoa mimba ruksa, mtoto anaweza akashika mimba, anasoma, anatoa mimba, anaendelea na shule. Na mtoto sipige. Ukipigwa mzazi unashtakiwa. Wamechukua za Ulaya, maana wale wako chini ya mataifa makubwa. Alafu mambo ya ushoga hadharani, wanawake wanajianika asubuhi, unakuta kama ukienda mjini wanajianika barabarani na vichupi vyao vingi, wengine wako hivi hivi kama walivyo, na ni ruksa, wana uhuru wa watu hao. Kijana wangu akaniambia, twende ukaone baba, mambo yanayofanyika ni Sodoma na Gomora, tuombee tu huku tuliko huku. Sodoma na Gomora, wana uhuru wa kufanya chochote. Nikasema dunia imeisha. Sasa hata Tanzania tunakokwenda tusipoomba, ndio maana nimesema tuwakomeshe hawa, watakuja na mahela yao. Maana wewe si una shida bwana, au utaajiriwa kwenye shirika hilo au kampuni hiyo, si makampuni yatakuja bwana, yamkini hapo. Ingawa nchi yetu inapiga vita haitaki, lakini kulingana na mfumo wa dunia tusipoomba hali itakuwa ni mbaya. Sasa sisi kanisa lazima tujue hawa ni wapinzani wetu katika uchumi, lazima tuwashughulikie.
Nimesema shetani na mapepo yake, waganga na wachawi na waabudu shetani. Naomba simama juu. Leo sitaruhusu maswali kwa sababu ya muda umeenda.